Baadhi ya viongozi kutoka jamii zilizo chache humu nchini wametoa wito kwa Rais mteule William Samoei Ruto kutenga nafasi zaidi ndani ya serikali yake kwa ajili ya jamii hizo. Kulingana na viongozi hao, umefika wakati wa jamii hizo kutambulika na hata kushikilia nyadhifa mbalimbali serikalini. Aidha, viongozi hao wameupongeza ushindi wa Rais mteule William Ruto huku akimtaka kutekeleza ahadi alizotoa kwa Wakenya.
We are celebrating together with our president, Dr. William Samoei Ruto, and we are saying our prayers that we had on 13th February at Marigat have been heard. The voice of the voiceless have been heard. Na Mungu akupatie nguvu zaidi ili uweze kukua baba yetu more and more, inshallah.
He is the first person who initiated, who created an office while he was the deputy president to cater for the interest of minorities. So his win is our win.
Ni kama tumepata uhuru kama jamii walio wachache, kwa sababu tunajua rais mwenye ataingia Ikulu ni ule mwenye anajali minorities na ni baba wa minorities. Tuko hapa leo kama viongozi kwa niaba ya minorities wote Kenya mzima kukupatia hongera, na tunajua hatuwezi kukuambia matatizo ambayo tuko nayo kwa sababu wewe ndio umeanzisha department, unajua challenges ambayo tunapitia, na unajua ile memorandum ambayo tumekupatia tukiwa Baringo, unaelewa yale mashida zetu.
Tuelekee kwenye kaunti ya Kericho. Wakazi wa mji wa Kericho wamefanya sherehe mjini humo kufuatia uamuzi wa mahakama ya juu wa kuhalalisha ushindi wa rais mteule William Ruto. Wenyeji wa mji huo walijitokeza kwa mamia katika barabara za Kericho kudhihirisha furaha yao licha ya mvua iliyokuwa inanyesha. Wakiongozwa na gavana wao, wenyeji wa Kericho wanasema wanachosubiri sasa ni kutekelezwa kwa ahadi walizopewa na William Ruto, hususan kushuka kwa gharama ya maisha na kuagizwa kwa mashine mpya za viwanda vya majani chai.
Ruto, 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 Ruto. Tunataka tumwambie Supreme Court asante sana kwa hao machurches walitoa verdict. Tunasema asante. Mungu ameongea na Mungu ameongea. Na leo tunasema asante. Sasa hivi safari imeanza. Safari ya ukombozi is now official. Na tunajua kwa serikali ya William mambo iko sawa sawa.